Za Nairobi, Machakos, Kajiado, Kiambu na Nakuru vitaondolewa saa 6 usiku wa leo, dhihirisho kuwa masharti ya kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona yamelegezwa. Amri hiyo ni kati ya zile zilizowasilishwa na Rais Uhuru Kenyatta katika hafla ya Siku Kuu ya Wafanyakazi Ulimwenguni iliyoadhimishwa hii leo.
Mchipuko wa janga la korona umekuwa hujuma nchini kiasi cha siku kuu ya wafanyikazi kukosa mbwembwe kama ilivyo ada. Mwaka huu rais hakutumana bali alijiwasilisha mwenyewe, pengine kuwapa moyo wa Kenya wengi ambao kazi zao kwa njia moja au nyingine zimedhurika na janga hili.
The COVID case load within the zoned areas has come down by 72%.
Rais Uhuru, mbali na kuwarai wa Kenya kujikaza katika mawimbi haya ibuka, alilegeza kamba ya mikakati yaliyowasilishwa mwezi mmoja uliopita. Aidha, kaunti za Nairobi, Machakos, Kiambu, Kajiado na Nakuru sasa zimefunguliwa na masaa ya makataa ya kutotoka nje kuongezwa toka saa 2 usiku mpaka saa 4 usiku na kuishia saa 10 asubuhi.
These restrictions with no joy. However, as a government with the responsibility and the mandate to protect the lives of Kenyans, we must fully acknowledge that that responsibility that is bestowed upon us.
Maeneo ya ibada sasa yamefunguliwa, waumini wakitakikana kuwa theluthi ya maeneo ya ibada, huku hoteli zikipewa kibali kuendeleza huduma zao na ikiwezekana katika nafasi za wazi, umbali wa jamii ukizingatiwa. Taasisi zote za elimu zitafunguliwa kama ilivyoratibiwa na Wizara ya Elimu, huku Wizara ya Afya na ile ya Spoti ikitakikana kutoa mwongozo kuhusu kurejelewa kwa spoti. Aidha, baa zote nchini zimeamrishwa kufungwa saa 1 usiku na waajiri kutakikana kuwaruhusu wafanyikazi wao kufanya kazi nyumbani. Idadi ya wanaowatembelea wagonjwa hospitalini imeshushwa hadi mmoja, hafla za kisiasa zikiendelea kupigwa marufuku, huku mikakati ya awali kando na hii iliyoratibishwa ikiendelea kutekelezwa.
Partner and work together, we can maintain both the health and lives of our people as well as our economy.
Hata ingawa kanuni za kudhibiti virusi vya korona vimelegezwa, Rais Uhuru Kenyatta amesisitiza kuwa kato hatosita kuwekeza masharti kali iwapo msambao wa virusi wa korona utazidi kutamba. Mawimbi ya korona yametatiza bahari ya uchumi wa Kenya, wasilisho la rais hii leo likionekana kama juhudi ya kuokoa jahazi za biashara ambazo ni msingi ya ajira zilizokuwa katika hatari ya kuzama. Emmanuel Kutosi, Runinga KU.